Yaani yeye alipitisha tu pembeni, yaani hatukutoa hata zile nguo. Yaani hauishi utamu, yaani ni mtamu hadi umepitiliza. Basi ngoja tu niikatikie, tutafanyaje sasa?
Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji, siku nyingine tena tuko na mwanadada hapa ambaye ana mkasa wake mzito mzito kweli kweli, na kusii tega sikio lako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ungana nami twende tukamsikilize, ana kisa chake kizito sana, kitaenda kukufungulia siri nyingi ambazo hukuweza kuzijua hapo awali. Kwa hiyo twende tukamsikilize moja kwa moja. Mwanadada, kwema?
Kwema.
Maisha yanakwendaje?
Safi tu.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Angel.
Angel.
Ndio.
Angel kwa Kiswahili ni malaika. Yawezekana kwa uzuri wako nikikutazama, yawezekana unafanana kabisa na malaika, si ndivyo?
Yeah, naweza ikawa.
Hongera sana kwa uzuri.
Asante.
Okay, siku nyingine tena hii tumekufuata hapa, mtazamaji wetu ana shauku kwa sababu umeniambia una kisa chako, una mkasa wako mzito sana ambao ulikutana nao baada ya wewe kwenda kule bichi. Kwa hiyo siku ya leo tumekutembelea hapa, mtazamaji wetu anapenda kufahamu ukweli, anapenda kufahamu siri ambazo ulikutana nazo. Kwa hiyo moja kwa moja twende kwenye story moja kwa moja.
Kwa majina yangu mimi naitwa Angel, ni mwenyeji wa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Nina kisa changu kidogo tu, ila kinaweza kikaa ni fundisho kwa wadada wengine.
Ndio.
Mimi kuna siku ambayo nilikuwa zangu nyumbani. Nilipokuwa zangu nyumbani, hiyo siku nilikuwa na mawazo sana, yani nilikuwa nimekereka sana, yani sana, yani nilikuwa na mawazo kiasi cha kwamba nikaa natamani nipate sehemu ambayo nitatulia, yani nitakuwa tu free, hakuna atakayenisemesha, sina bughudha yoyote. Nilipokuwa nimekaa nyumbani nikawaza kwa kwenda, nikaona bora niende bichi, niende bichi nikatulie, nitulize akili.
Ni bichi gani unaweza kutuambia kwamba ulienda?
Bichi.
Maana kuna Kawe, kuna Coco Beach, kuna Mbezi, kuna Kigamboni. Wewe ulienda bichi ipi?
Mimi nilienda Kawe.
Kawe.
Ndio.
Okay, ilikuwaje baada ya hapo? Tuendelee na stori yetu.
Baada ya kwenda kule bichi nikaa nimekaa sehemu, mi ni mwoga wa maji, kwa hiyo nikaa nimekaa sehemu tu, nikaa naangalia mandhari, nikaa naangalia watu wanavyoogelea ogelea. Wakati nimekaa kaa pale nikaanza kutamani kama na mimi niogelee ogelee hivi, ila tu mimi ni mwoga wa maji sana, afu sijui kuogelea. Kwa hiyo nini, nikaa nimekaa pale kama muda mrefu kidogo, nimekaa nimekaa, akapita dada mmoja. Of course tulikuwa kama tunajuana hivi, ila sio sana. Akaniambia, mbona umekaa hapo umetulia? Nikamwambia nimetulia tu, sina company wala napunguza tu mawazo hapa. Akaniambia ah, tuende ukaogelee. Nikamwambia hapana, mimi kuogelea sijui, alafu mimi ni mwoga wa maji. Akaniambia usijali, kuna watu wanaofanyaje, wanaofundisha kuogelea. Nikamwambia hapana, mimi ni mwoga sana wa maji. Akaniambia mimi mwenyewe naenda kufanyaje kuogelea. Nikamwambia wewe si unajua? Akasema ndio, mimi najua, ila naweza nikakupeleka kwa mtu ukamlipa akakufundisha kuogelea. Nikamwambia ila mimi ni mwoga sana wa maji. Basi nikaa nina yule dada pale, akaniambia twende, usiogope, wale wanafundisha vizuri. Nikamwambia sawa. Basi nikaa nimetoka na yule dada, nimetoka naye mpaka akanipeleka mahali ambako kuna kaka wakaka hivi wanawaita nani?
Beach boy.
Eh, beach boy.
Beach boy.
Eh.
Ndio, baada ya hapo tuendelee mbele, ilikuwaje?
Baadaye hapo nikaambia hawa kina nani, akasema hawa kaka huwa wanafundisha kuogelea. Nikaambia ah, sawa. Kwa hiyo kaka unawalipa shilingi ngapi? Akasema ni maelewano, yani mnaelewana wewe na yeye, kiasi ambacho anataka yeye ndo atakwambia. Nikaambia sawa. Akaniambia basi ngoja nikutafutie mkaka ambaye atakaye kufundisha yani vizuri, yani bila yani kiustaarabu. Nikaambia sawa, hamna shida. Sawa, kweli akanitafutia mtu. Aliponitafutia huyo mkaka akaja kweli, yule dada akamwambia huyu hapa atakufundisha kuogelea vizuri sana. Nikamwambia sawa, asante. Yule mdada akamfanyaje, ameondoka. Mimi nikabaki na yule kaka nikamwambia mimi sijui kuogelea, afu mimi ni mwoga sana wa maji. Tunafanyaje? Afu Unataka shingapi? Akaniambia usijali, kama ni mwoga wa maji nitakufundisha ambapo utazoea maji, yani utaacha kuogopa maji. Nikamwambia sawa, shingapi nikupe? Akaniambia usijali, mimi nitakufundisha tu free kwa sababu ndo mara ya kwanza, afu unasema ni mwoga wa maji. Kwa hiyo nikisema nichukue lako ni kama tu nitakuwa nimekuonea, yani kwa sababu huto enjoy, yani hutojua ladha ya maji. Mpaka ukijua ladha ya maji ndio utakuwa unanipa hela. Kaambia sawa.
Labda nikurudishe nyuma kidogo, huyo mkaka labda uliweza hata kumuuliza jina lake anaitwa nani?
Yeah, jina lake nilimuuliza ila siwezi kumtaja.
Je, wewe alikuuliza jina lako labda?
Ya, mimi aliniuliza.
Ah, ukamtajia?
Ya, nikamtajia, nikamwambia naitwa Angel, nakaa wapi? Nikamwambia nakaa mahali fulani, akaniambia ah, sawa. Akaniambia mimi mwenyewe ni kama nanili jirani jirani yako pale, maana mwenyewe naweza nakaa mitaa ya pale. Nikamwambia ah, sawa. Akaniambia la sijai kukuona. Nikamwambia mimi nipo. Akaniambia sawa, ndo stori zikaanzia hapo.
Ah, okay. Labda mavazi yake au muonekano wake alionekanaje? Unaweza ukatuambia, je, ilikuwaje muonekano wake?
Uko safi tu, yani ni kijana tu mdogo mdogo mzuri tu, yani yuko safi tu, mrefu kidogo, ila yuko safi, ni kijana mzuri kabisa.
Mzuri, ulivutiwa naye?
Hapana, kuvutiwa naye hapana, ila alikuwa ni kijana safi tu.
Na je, kuhusu mavazi yake alikuwa amevaaje?
Alikuwa tu amevaa yani kipensi, ila kilikuwa sio kirefu sana, kwa sababu kule ni beach, yani amekaa tu mahali.
Ah, okay. Na wewe labda mavazi yako kabla mjaingia bichi ilikuwaje?
Nilikuwa zangu tu nimevaa suruali na shati basi na kipochi changu basi.
Okay, sasa mtazamaji wetu anaendelea kusikiliza kwa makini. Sasa twende moja kwa moja kwenye story sasa. Baada ya wewe kukutana na huyo kaka, nini kilifuata? Tuendelee na story sasa.
Baada ya kukutana mimi na yule kaka, yule kaka akaniambia kuna mavazi ambayo unatakiwa uvae ili twende kwenye kuogelea.
Ah, kuna mavazi. Hayo mavazi yalikuwa wapi?
Hayo mavazi wanayo wenyewe, ila huwa wanakodisha, yani ukitaka kukodisha unapewa. Kwao walikuwa nayo yeye mwenyewe.
Ah, wanakodisha wao pia.
Yeah.
Na nini kingine?
Ah, ilikuwa tu ni yani vitu vya kuogelea ambavyo watu wanajua tu hivi vitakuwa vya kuogelea, bikini na kidude chake cha juu.
Ah, okay. Tunaweza kusema life jacket labda zilikuwepo, alikupa life jacket au alikodia maboya. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vinahusika mtu ambaye akiwa hajui kuogelea. Hebu tuelezee situation ilikuwaje wewe baada ya kupokelewa pale?
E, alinikodia na maboya kwa sababu alijua mimi siwezi sijui kuogelea, kwa akanikodia na yale maboya, akaniambia atatusaidia mbeleni maji akiwa kwenye maji marefu sana.
Ah, okay. Kuhusiana na maboya, kwa sababu boya ni yule ambayo linahusika kwa yule mtu ambaye hajui kuogelea, ili hali yeye anajua kuogelea. Je, unaweza ukatueleza labda boya alikuchukulia maboya mawili au mangapi, ilikuwaje kuwaje hapo?
Hapana, nilikuwa peke yangu, kwa alichukua la kwangu tu, yeye la kwake akuchukua kwa sababu yeye anajua kuogelea.
Ah, okay. Tuendelee na story.
Ya, baada ya hivyo vitu vyote tukawa tumeondoka pale, nikaenda pia ni kwanza nienda nikabadilisha yale mavazi, basi tukawa tumetoka pale, akaanza kunifundisha kuogelea taratibu taratibu hivyo hivyo, akanifundisha kama lisali moja hivi, akaendelea kunifundisha kwenye haya maji yalikuwa ni mafupi tu, akawa ananifundisha ananifundisha, akaniambia hapa kwenye maji mafupi tayari umeshapazoea, inabidi tusogee sogee huku kwa mbele. Nikamwambia mimi naogopa sana maji. Akaniambia usijali, mimi nipo, sina kufundisha hapa. Nikamwambia sawa. Basi tukawa tumesogea sogea mpaka kule mbele, tukaenda kama umbali mrefu kidogo, tukasogea tukasogea tukasogea. Mi nikaa kama nimeanza kunogewa hivi, yani yale maji nikaanza kama kunogewa hivi na nilikuwa nimevaa yale madude yale maboya yale. Kwa yani nilivyokuwa nalelea juu juu hivi nikaa kama najisikia raha hivi kuogelea. Kwa hiyo nikaa nimeshasahau kabisa kama naogopaga maji yani.
Ah, okay. Wakati huo yeye alikuwa, wakati anakufundisha alikuwa amekaa pembeni, alikuwa amekushika, alikuwa nyuma, alikuwa mbele yako? Tuelezee yeye alikuwa yuko katika hali gani?
Yeye alikuwa mbele yangu, yani yeye alikuwa ananiita kwa mbele kwamba sogea, na ananipa ujasiri sogea, yani yupo kwa mbele yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa namfuata yeye.
Ni mazito kweli kweli. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea kupiga stori na mwanadada wetu. Ametueleza hapo awali kwamba alienda katika bichi hiyo ambayo bichi maarufu sana kwa hapa jijini Dar es Salaam, bichi ya Kawe. Anaendelea kutupa stori yake, tunaendelea kupiga naye stori. Kwa hiyo endelea kumfuatilia mwanadada huyu kwa sababu ni mengi ambayo anaenda kutupitisha sasa hivi, ndio imebeba kiini, kisa na mkasa ya stori yake hii kuhusiana na hao beach boy. Tuendelee hapo mwanadada Angel.
Basi tukaendelea kuogelea kuogelea, akanishika mkono akanivuta kwenye maji marefu, yani maji yalikuwa ni marefu ila sio sana. Ila wakati tunaendelea kuogelea, yeye akawa tena akasogea, yani akaenda kwa mbele yangu, akaniambia sogea, usijali, sogea. Mimi nikaendelea kusogea, yani nimeshanogewa sasa na yale maji yale, nikasogea nikasogea, yani ninavyoendelea kusogea nakuja kushtuka, mbona kama sikanyagi chini. Napokuja kushtuka yani tayari nipo yani sehemu parefu sana, yani parefu yani.
Ah, okay. Ina maana alikusogeza taratibu taratibu. Mara ya kwanza tuseme miguu yako ilikuwa ikigusa ile ardhi ya chini ya bahari, si ndio maana yake?
Yeah.
Baada ya hapo ukaanza kuona taratibu miguu yako inaelea juu, haigusi tena ule mchanga wa bahari pale kwenye kitako kile cha bahari, si ndivyo?
Yeah.
Okay, tuendelee mbele. Baada ya hapo
Nikawa nimeona kama yani nalelea tu yani, nikaambia mi naogopa sana maji yani, naona huku tulikofikia hapana, naomba turudi kwa kule kwenye yale maji ya kule, mi naona ndo unafaa. Akasema hamna, endelea kusogea tu, yani hilo lilovaa hilo hauwezi ukafanyiwa chochote, yani hilo lilovaa unalelea tu. Nikasema kweli kwa siwezi kunywa maji? Akaniambia hamna, hata maji hutokunywa. Kwa na mimi nikaendelea kumsikiliza, nikaendelea kusogea kwa mbele, nasogea kwa mbele, ila nikaona hapana, yani kwa sasa siwezi yani.
Ah, ina maana ulizidi kuelea. Baada ya hapo ukaja ukashtuka ukaona mbona kama anakupeleka kwenye kina kirefu au ilikuwaje?
Ya, nilikuja kushtuka nikaona mbona hapa kama nipo kwenye kina kirefu na tunakoelekea kwenda mimi siwezi, yani siwezi kumudu sababu mimi sio mzoefu wa kuogelea.
Ah, okay, labda tuseme pembeni yenu labda kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa wakiogelea au sehemu ambayo mlikuwa mmefika mlikuwa ni nyinyi wenyewe tu wawili?
Sehemu ya tulikuwa tumefika kulikuwa hamna mtu yoyote, yani ni mimi na yeye tu. Yaani ukitazama hivi kote unahisi yani watu wanaonekana kwa umbali sana, yani tulikuwa parefu, ndo nikaja kujua kama tupo parefu. Ninavyogeuka hivi nitazame basi kama kuna watu wengine wanaogelea, nikajua yani tuko peke yetu, afu watu wanaonekana mbali sana, ndo nikajua kama nipo kwenye kina kirefu.
Ah, okay. Kwa hiyo tuseme ulielea pale taratibu taratibu mpaka akakufikisha kwenye kina kirefu. Ilikuwa ni kama trick, yani ilikuwa kama ni janja janja fulani alikufanyia, si ndio maana yake?
Naweza nikasema hivyo kwa sababu alijua kabisa huyu yani ndo mara ya kwanza kuogelea, yani ndo mara ya kwanza kuingia kwenye bahari, yani kwa nini anipeleke kwenye kina kirefu kiasi hiki wakati anajua mimi kabisa anajifunza kuogelea. Naweza nikasema hivyo alikuwa ananifanyia makusudi. Baada ya pale tulivyosogea sogea kwenye maji marefu, akaniambia binti mrembo, usiogope, unaogopaje maji, mtoto mzuri kama wewe? Nikamwambia he, unaanza kunisifia kwenye kina kirefu kama hiki, naomba tutoke kwa kule. Akaniambia hamna bwana, mi nitakutoa, ila yeye binti ni mzuri sana. Wakati anaongea ongea hivyo huko anasogea kwangu, mimi nikajua labda ndo anakuja hapo anisaidie turudi nchi kavu. Akaniambia binti mzuri sana, mbona binti mzuri hivyo afu unaogopa ogopa maji?
Ah, akawa anakusifia.
Yeah.
Hapo akawa anakusifia anakuambia maneno gani ya sasa? Mtazamaji wetu anakusikiliza kwa makini sana, mweleze wazi, yani funguka, weka wazi.
Wakati ananisifia sifia hivyo akaniambia wewe ni binti mzuri, yani ni binti ambaye ukiwa na mwanaume kama mimi hapa, yani nitakupa maisha bora sana. Yani ukiwa na mwanaume kama mimi unatamba popote pale. Unanionaje kwanza? Mimi nikamwambia hicho sio kitu kilichonileta huku. Mimi ninachotaka nilikuwa nataka kujifunza kuogelea ili nitoe zangu mawazo, ila kwa sasa naomba nirudi nchi kavu. Akaniambia binti, tulia. Yaani pale ninapokuambia palikuwa ni parefu kiasi cha kwamba yani hadi yale mawimbi yale yakija yananyenyua kwa juu, yani ninaogopa vibaya mno.
Yakawa yanakuja mawimbi yale ambayo yanakupushi kwa juu kidogo, wakati huo umevaa boya unaelea, si ndivyo?
Ndio.
Ehe, baada ya hapo yeye labda alikuwa akikugusagusa akikushika sehemu gani? Unaweza ukatuwekea wazi hapo mtazamaji wetu aweze kufahamu kwa ufasaha.
Kwa sababu mimi nilikuwa naogopa pale na yeye alikuwa ni karibu yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimemshikilia yeye. Na yeye nilivyokuwa nimemshikilia na yeye kashikilia kiuno changu. Kwa hiyo alivyokuwa ameshikilia vile, mimi nikamwambia naomba unitoe nchi kavu, naomba usinishike hivyo. Akaniambia tulia binti, tulia. Mtoto mzuri hivyo na ngozi laini hivyo, nikuachaje kwa mfano? Nikasema kwa nini unasema hivyo? Akaniambia we mtu mzima wewe unashindwa kuelewa mimi nimemaanisha nini. Kwa hiyo yani sijui hata nielezaje hapo kilichoanza kujiri hapo, sijui hata nisemaje.
Na ndio hicho kilichotufanya hapa tuweze kufika hapa, mtazamaji wetu angependa kufahamu. Kwa hiyo wewe funguka, weka tu wazi, mtazamaji wetu anakusikiliza.
Yani mimi alivyoendelea kunisogelea nikaja yani alivyoendelea kunisogelea nikaja nikagundua kama huyu jamaa tayari yani hali yake tayari tabani, kwa sababu alivyonisogelea vile nikajua hapa kwisha habari yani.
Wakati huo labda ulikuwa imeshapita muda gani toka mmetoka nchi kavu mmefika pale kwenye kina kirefu? Ilichukua kama muda gani mkiwa mnaogelea katika kile kina kirefu?
Yani alipita kama masaa 2 na kidogo, kwa sababu tuliingia kama muda kidogo, wakati mimi nambembeleza nitoe pale, yani kama tuseme kama niitumia nusu saa nzima nambembeleza nitoe pale, lakini mtu hataki.
Ehe, ndio. Ehe, baada ya hapo nini kilifuata?
Mi nikamuuliza kwa nini hali yako inakuwa hivi wakati wewe umeshazoea unanili kuwasaidia watu kuogelea? Akaniambia he, binti mkali kama wewe mimi nakuachaje? Kwani mimi sijakamilika? Wewe unaona mimi sijakamilika? Yaani kabisa nioge na mtoto mkali, yani kabisa yani nikuache salama hivi hivi. Kwa hiyo mimi pale nikaanza kuingiwa na hofu, nikajua hapa tayari nishakuisha hapa. Yaani nikajua hapa kinachofuata.
Ehe, baada ya hapo sasa wewe ulionyesha ushirikiano au ilikuwaje? Ulimkatalia au nini kiliendelea baada ya pale? Tueleze situation sasa, kwa sababu kuogelea mtoto wa kike masaa 2.5 kwenye kina kirefu lazima kuna hali fulani ulijisikia, labda wewe kujisikia feelings zozote, hisia zozote kuhusiana na huyo kaka, ili hali anakutomasa tomasa na kugusa na vitu kadha kadha vya kimapenzi zaidi, au kuisikia kitu chochote au tuseme au kuhisi kitu chochote, hisia zozote katika mwili wako?
Wakati anaendelea endelea vile kunishikashika, anaendelea kunishikashika. Yaani sasa tayari nimeshakaa muda mrefu kwenye maji na nikiangalia sehemu zote hamna mtu yoyote, tupo mimi na yeye tu. Kwa hiyo nikasema yani hapa hata nifanyaje, hata niseme sijui nikimbie, sina kwa kukimbilia, hata nikisema nikatae, nani atanisaidia kutoka humu kwenye maji? Kwa hiyo mimi pale nilichofanya nikaona sio mbaya, basi tumalizane tu humu kwenye maji anitoe, kwa sababu alisema hawezi kunitoa hapo kwenye maji bila yani kumpa naye yeye anachotaka, kwa sababu mimi aliniambia hata unilipa chochote, na yeye alisema yale ndo malipo yake.
Maskini, pole sana, inahuzunisha eh?
Eh, kiasi chake.
Labda tuendelee na stori yetu, mtazamaji wetu anakufuatilia hapa kwa makini sana. Labda situation, labda wewe kuhisi uchovu kwa baada ya kuogelea yale masaa 2, au kuhisi uchovu au yeye mwenyewe pia kuhisi uchovu?
Yeye alikuwa na uchovu wote kwa sababu yeye amezoea, yani ule pale, yani tuseme yani alishazoea yani kuogelea kwenye maji muda mrefu, alafu mimi ndo mara ya kwanza kwanza, hata miguu yangu ilikuwa haina hata nguvu wakati muda ule tupo kwenye maji, mimi miguu yangu ilikuwa haina hata nguvu. Kwa wakati hata pale nikasema basi tumalizane tu, yani miguu yangu ilikuwa haina hata nguvu yani.
Ah, ulikuwa umelegea.
Yani tuseme hivyo yani, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa ameshanipapasa papasa, amenishikashika muda mrefu. Kwa hiyo yani nakuta na mwili wangu pia ulikuwa huna hata nguvu.
Ah, ukawa umelegea.
Yeah.
Aha, baada ya hapo nini kilifuata? Baada ya hapo tuseme baada ya kulegea, kwa sababu kuna issue ambayo inafuata pale. Sasa twende ukatueleze situation baada ya hapo nini kilifuata?
Baada ya hapo tukamalizana kwenye maji mle.
Hebu rudia tena hapo kwa msisitizo, mlifanyaje?
Tulimalizana kwenye maji, yani tuseme tulipeana kwenye maji.
Yaani mlifanyaje fanyaje? Weka wazi, mbona kama kuna kitu unamficha hapo mtazamaji wetu?
Mtazamaji atakuwa ameshaelewa pale, yani watu wawili, yani mwanamke na mwanaume wapo kwenye maji, walimalizana nini hapo, atakuwa ameshaelewa.
Haya, sio kwamba usiconclude kwamba kaelewa, kwa sababu vitu ambavyo kama hivyo unaweza ukasema ukaelezea moja mbili tatu, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vitendo viovyo ambavyo vinafichuliwa na mtazamaji wetu angependa kuchukulia hii kama somo. Kwa hiyo angeweza kujua ule ukweli na uwazi zaidi, ili kwaje situation huwa inakuwaje. Kwa hiyo ielezee kiundani zaidi, kuwa huru.
Yani tuseme jamani, tulimalizana, yani namaanisha hivi, ali nanili mtalimbo wake akaja kwangu, basi tukamalizana.